Mheshimiwa Mwanajuma amesema hayo katika uzinduzi wa kamati ya maendeleo ya mkoa wa Kusini Pemba huko katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba.
Huu mkoa wa Kusini una mambo mengi, tuna changamoto nyingi, lakini naamini kwa ushirikiano wa pamoja tutafika mbali sana mpaka tutakapotimia 2020 tutakuwa tumeshafika mbali.
Amesema kamati hiyo ya maendeleo ipo kisheria na uwepo wake ni fursa muhimu katika kupanga mikakati ya utekelezaji wa miradi mbalimbali kati ya mabaraza ya miji ya mkoani na Chake Chake pamoja na wawakilishi na wabunge ili kujenga nguvu ya pamoja katika kuwatumikia wananchi.
Utekelezaji ni sote kwa pamoja. Kuna mamlaka hizo za serikali za mitaa, tukishirikiana na madiwani, tukishirikiana na wabunge na wawakilishi. Nadhani maendeleo, tunazo changamoto nyingi katika mkoa wetu. Kwa hivyo kwa ushirikiano wa pamoja naomba tuendelee.
Wakilisha makadirio ya bajeti ya mabaraza ya miji mkoani na Chake Chake, wakurugenzi wa baraza hayo ndugu Rashid Abdallah Rashid na Nasoro Suleiman Zaharan wamesema kuwa jumla ya shilingi milioni 256 zimepangwa kutumika kwa miradi ya maendeleo katika wilaya hizo.
Kutumia kwa kazi za maendeleo Tanzania shilingi 160 milioni sawa na asilimia 41, na kazi za kawaida 233 milioni sawa na asilimia 59.
Zitumia kiasi cha Tanzania shilingi milioni 96 ikiwa ni sawa na asilimia 42 ya makusanyo yake kwa kazi za maendeleo.
Naye mwenyekiti wa baraza la mji mkoani Mwadini Ali Mwadini ameupongeza uanzishwaji wa kamati hiyo na kuwataka viongozi hao kuiendeleza kamati hiyo kwani inatoa fursa muhimu ya kujadili utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kimaendeleo katika mkoa wa Kusini Pemba.
Nchi yetu na serikali yetu kwa ujumla. Ningependa tu tusije kuishia kwenye vikao kama hivi, tuende katika field tuone, halafu tujue namna ya kutusaidia sisi kama watu wa baraza.
Ali Haji Mwadini, ZBC.